Vita kati ya Zuchu na mashabiki wanaomchukia inazidi kuongezeka. Licha ya kuwa Zuchu wa watu ni mkimya kweli kweli, hana yale mambo ya kuwajibu watu. Yaani ukiona Zuchu amekujibu, jua kwamba hilo jambo kweli limemfikia shingoni, lakini ni binti fulani hivi ambaye ni mtaratibu kweli kweli, na ndio maana hata siku ya jana kusogezea story kwa yule Sister P, mwanadada anayejiita hivyo, aliyejitokeza kwa ajili ya kumfuta machozi bibie Zuchu kwa kumsifia sana na kumwambia Zuchu, wewe yani huna makuu, mimi napenda lifestyle yako, napenda namna ambavyo ulivyo, hauna drama, hauna mambo makubwa, licha ya ustaa uliokuwa nao, lakini haujajiongeza pua wala mdomo, haujajiongeza hips wala matiti, haujajiongeza kitu chochote kile. Zuchu, kuna vitu ambavyo unatufundisha na ndio maana umeweza kumteka Diamond Platnumz mazima, licha ya wanawake wengi sana ambao wao wanasifiwa kuwa na mionekano mizuri. Bana, kuwa na Diamond Platnumz kwa kipindi hiko, kwa kipindi tofauti tofauti, lakini Diamond leo ameamua kuwa na wewe ama kutulia na wewe, basi jua kwamba Diamond hajakutamani bali amekupenda, kwa sababu kuna watu ambao ukiwatazama unaona kabisa kwamba hapa kwa nini basi Diamond Platnumz asingetulia kama Tanasha watu wanavyomtafsiri, lakini huwezi kujua ni kwa nini Diamond Platnumz aliondoka kwa Tanasha. Kama Zari watu wanavyomtafsiri Hamisa Mobetto, lakini huwezi kujua kwamba ni kwa nini ameondoka huko. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi. Leo hii jamani yetu Zuchu akashindanishwa urembo na Tiffah. Hivi kweli kweli kabisa watu wamemchoka Zuchu kiasi hiki? Ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni, lakini haya yote ni mambo ambayo tunakutana nayo huko mitandaoni, nami nikaona ni bora basi nije hapa nikusogezee hii story ili tuweze kujadiliana kwa pamoja. Kwa upande wako umeionaje? Je, ni haki kweli hii kwamba mtu from nowhere tu anakuja hapa na kuanza kumsifia Tiffah kwamba ni karembo ati kwa namna moja ama nyingine? Sasa bana, ni kupitia kwenye Instagram page yake Tiffah ameweza kushare ama kudondosha pale picha mpya kama ilivyo kawaida yake, na kama tunavyofahamu kwamba akaunti yake anairani mama yake, kwa chochote kile ambacho kinapostiwa pale tunaamini kwamba Zari ndiye ambaye ameposti. Tiffah ama watoto wa Zari na Diamond Platnumz kwa ujumla wanazidi kukua, na kukua kwao imekuwa ni kivutio kwa watu wengi sana, kiasi cha kwamba hata picha mpya zikitumwa kwa sasa hivi unaona namna ambavyo reaction ya watu. Kama hii picha ninayozungumzia hapa, muda na icheki ilikuwa na masaa 4 tu, lakini kuna like zaidi ya 15,000, lakini pia kuna comment zaidi ya 200. Kwa unaona namna fulani hivi ambavyo wanamsifia ama wanamsifia Zari kwa malezi anayopatia watoto wake, lakini licha ya malezi tu tunaona namna ambavyo pia kwa namna moja ama nyingine watoto hao wanavyokuwa kwa haraka kweli kweli. Sasa hizi ni picha mpya za Tiffah ambazo ameziposti hapo, na nikwambie tu kwamba sasa hivi Tiffah na Nillan pamoja na mama yao wako vacations, yani hawako, inawezekana wako kule kule South Africa, lakini wametoka tu kwenda sehemu fulani hivi kwa ajili ya ku vacation, yani tuseme hivyo, kutalii tu. Unaweza kujiuliza sasa ni wako likizo ama ni vipi? Kuna siku Zari kupitia page yake aliposti, yes, aliposti akasema kwamba anawapeleka madogo vacation. Kwa hiyo hata hapa location ya Tiffah inasoma Durban KwaZulu Natal. Kwa hiyo wapo huko pamoja na mama yao, wanakula bata, wana enjoy life. Sasa kwenye hizi picha zimepostiwa hapa picha za Tiffah, alafu zikaandikwa hello from the other side. Yani caption ni kwamba hello from the other side, yani kwamba ni kama anasalimia watu, na ni picha nzuri kweli kweli. Tiffah anazidi kukua na muonekano wake huku sura ikirudi kabisa huku kwa Watandale. Uncle Shamte alicomment hapa akasema mke mdogo, yani kwamba unafahamu ule utani wa bibi na mjukuu ama babu na mjukuu unavyokuwa. Sasa Uncle Shamte ni Tiffah anamchukulia kama ni mjukuu wake, kwa sababu tunafahamu Uncle Shamte yuko na ndoa na mama wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine iko hivi. Kwa hiyo kitu ambacho kimeendelea hapa ni kwamba Uncle Shamte amecomment hiyo mke mdogo Diamond, I mean Mama Dangote akacomment hapa akaandika Nasibo. Yes, sasa sijajua amemaanisha kitu gani kumuita hapa mtoto wake. Unaona, lakini mwingine alicomment akasikia nasikia umeacha shule, hakika utajutia mbeleni umuhimu wa elimu wa mtoto. Yani anamwambia kwamba Tiffah eti nasikia eti umeacha shule jamani. Kweli kabisa ameacha shule. Okay. Lakini pia kuna huyu mwingine alicomment hapa akasema umemzidi Zuchu uzuri. Sasa point iko hapa. Hivi kweli ukamwambia mtoto amemzidi Zuchu uzuri? Si kutafutiana tu lawama ama kutafutiana vita. Watu wanasahau kwamba hawa watoto baadaye watakuja kulelewa na Zuchu. Na Zuchu ni mtu ambaye wala hana shida nao kwa sasa. Yes, ni mtu ambaye hana shida nao kabisa kwa sasa, kwa sababu tumeona kwa namna moja ama nyingine namna ambavyo hata kama wakija Bongo Zuchu anakuwa ni yuko nao vizuri, bana, anabonde nao, anajaribu kuwazoea ili mwisho wa siku hata ikitokea vile Wanaishi pamoja, basi wajue kabisa kwamba huu ni upendo kutoka kwa Zuchu, ni real kabisa, unaelewa. Kwa hiyo eti huyu anasema umemzidi Zuchu uzuri, yani anamwambia Tiffah kutokana na hizo picha ambazo zimetumwa hapo za Princess Tiffah. Sasa ni kitu ambacho watu wengine hawajakipenda. Yes, wanasema jamani, mbona hivi? Huyo alireply akaandika kazi ipo, lakini mwingine alishika sana akaandika pazito. Huyo anasema amemzidi odo wake uzuri. Huyo anasema hatari, wakikutana basi fulu utani. Wanasema da, huyo anasema ubaya ubwela, hiyo inaitwa. Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho ukijaribu kukiangalia kwa namna mwingine unaona kabisa kama hii ni utani, lakini ni utani ambao haupaswi, yani haustahili kuwa hapa. Kwa sababu inakuwaje sasa bana kumwambia kwamba mtoto amemzidi uzuri bana mke ama chombo ya baba yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kuna wengine reaction yao imekuwa ni tofauti kidogo, anasema bana, mbona nataka kumgombanisha Tiffah pamoja na Zuchu? Ni kwa sababu gani? Kwa bado unamkandamiza Zuchu kwa kuwa kwamba ni mbaya, kwamba hana urembo kama vile ambavyo wengine wanakuwa na mtafsiri kumuona kwamba hana muonekano mzuri na kadhalika, ama ni vipi? Lakini comment nyingine ziliendelea. Huyu aliandika Simba la Masimba Dangote, tunaweza kuonana faragha kidogo. Yani anamwambia Tiffah, jamani, Tiffah bado ni mtoto mdogo, lakini mbona mmeanza kumsumbua mapema? Na bwana Diamond alikuwa anaambiwa aweke ulinzi mapema. Huyu aliandika Bisandra, yani kafanana na bibi yake. Mwingine alicomment akasema if pretty was a person, papa's firstborn. Unaona, lakini mwingine aliandika Princess Lani. Mwingine alicomment hapa akasema maskini akana akili, shule imemshinda class 2. Wanamwambia Tiffah eti ameacha shule eti. Huyo mwingine alicomment hapa akasema du, Tiffah wetu amekuwa, alafu sura ya mama inakuja kazuri karungi. Kwamba kuna mwingine anasema kwamba Tiffah ndo hivyo, sura inaenda kwa Zari, sio tena kwa Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo. Lakini pointi kubwa ni huyu ambaye anasema kwamba ati huyu mtoto amemzidi uzuri Zuchu. Yani ameandika umemzidi Zuchu uzuri, yani umemzidi Zuchu uzuri. Unafikiri hili jambo Zuchu akiliona atalichukulia kwa utani ama ataona kabisa kweli mimi nimechokwa mpaka kushindanishwa urembo na mtoto wa boyfriend wangu ama na mtoto wa mume wangu mtarajiwa? Hii imekaaje kaaje? Of course tunashuhudia mengi kwa Zuchu kushindanishwa na Tanasha, kwa Zuchu kushindanishwa na Zari, Zuchu kuchanganishwa ama kushindanishwa na mastaa mbalimbali wa kike, bongo na hata huko nje. Lakini hili sasa la kuja kwa Tiffah ili limekaaje kaaje? Utaniambia hapo kwenye upande wa comments, nawe pia umelionaje kwa namna moja ama nyingine. Na Tiffah anazidi kukua jamani. Nimeona comment nyingi sana kujaribu kupitia posti za Tiffah, watu wengi sana wanampongeza Zari kwa malezi anayopatia hawa watoto, kwa sababu licha ya ustaa aliokuwa nao, licha ya pesa walizokuwa nazo, lakini bado anawafanyisha watoto kazi. Bana, lazima wapike, lazima wafanye nini, hata kama sio lazima, lakini siku tu basi kuna ratiba ya kwamba Tiffah utapika, utaosha vyombo, nitakufundisha hiki na hiki. Kwa hiyo ni maisha mazuri ambayo anayatengenezea kuwa baadaye huko kuwa mama bora, kuwa baba bora, na sio bata tu kila siku kwa sababu ni mtoto wa tajiri na issue nyingine kama hizo. Lakini kuna wale ambao wanahisi ati Tiffah ameacha shule, ametaka na yeye kuingia kwenye mambo ya ustaa ustaa na mambo mengine kama haya. Jamani, sasa itakuwaje? Na huyu aliyemwambia kwamba Tiffah ni mzuri kuliko Zuchu, hili jambo limekaaje? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni